Wakili Miguna Miguna amefichua ya kuwa anamtafuta Raila Odinga kwa hamu na gamu aweze kumrejeshea kibali ama certificate ya The People's President aliyoweza kumpatia miaka michache alipokuwa akimwapisha kinyume na katiba. Miguna alifunguka ya kuwa kwa sasa Raila amefeli au kukosa kufuata maadili ya nchi na hivyo basi hana haki ya kuweza kubeba certificate hiyo ya The People's President. Nikirejelea taarifa zake Miguna Miguna zilizoweza kuchapishwa na gazeti la The People's Daily, nikinukuu ilisema hivi: Miguna says he has been looking for Raila to return the certificate he conferred on him during the 2018 mock swearing in. Miguna ametangaza wazi Raila aweze kuregesha kibali hicho haraka iwezekanavyo, kibali ambacho aliweza kumpatia kabla aweze kufukuzwa nchini. Miguna anaamini ya kuwa Raila ameweza kuwasaliti wananchi wa Kenya baada yake yeye kuweza kukosa kufuata maadili ya nchi, na hivyo basi kwa sasa hana haki na hafai kuwa na certificate hiyo. Tukumbuke ya kuwa tangu Miguna aweze kurejea nchini amekuwa akimvamia sana kinara huyo wa ODM Raila Odinga, na hata hivyo akaamini ya kuwa Raila pamoja na Uhuru ndio waliopanga njama yake ya kuweza kutolewa nchini. Miguna ameweza kuapa ya kuwa atafanya juu chini aweze kumfanya Raila aweze kustaafu apende asipende. Swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na madai ama ripoti yake Miguna Miguna? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.